Kaka, huwezi amini, unapatwa hasira, lakini ukijikuta umeingia kwenye ibada vile vitu vyote vinaisha. Asubuhi mimi naamka naendelea kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo miezi 9 ilivyofikia, binti yule alijifungua, lakini kujifungua kwake kulikuwa na mtihani. Sikuwa naumwa uchungu, niliumwa mimi uchungu, sio yeye. Mimi nilikuwa nipo Kigamboni nafanya kazi. Tumbo linanikata vibaya mno. Natapika. Sasa ile kutapika, kumbe mwenzangu huku ndo anasema chupa inavunjika. Tapika ni vitu vichungu vibaya mno.
Wewe hapo kazini.
Kazini. Kwa hiyo kabidi nirudi. Nilivyorudi nyumbani, aliniambia, hebu peleka picha hizi Mombasa pale. Ukifika pale kutana na mchungaji utampa. Kweli nikafika pale na picha na zile nguo. Yaani nimeingia na kanisani, mimi naingia naamini kwamba hakuna Mungu wawili. Mungu ni mmoja. Ila sisi ni imani zetu tumejitengenezea. Kweli nimetoa zile picha, nimeombewa na nini na nini. Sasa tayari anali uvimbe, nilivyomwacha amekunywa chai ile asubuhi, akasema mimi najinyoosha. Mimi mpaka anarudi pale saa 1. Na kutoa yule kalala vile vile. Lakini cha ajabu, mfano unachukua barafu unalika kwenye jagi, sinatoa jasho lile. Ile jagi ukuta limetoa jasho, ndivyo alivyokuwa vile, kalowana mwili mzima. Kwa mimi kumwamsha amki. Nikajua mtu kafa nini, mbona mimi simuelewi? Yaani kalowana. Kwa kilichotokea mimi nikamchukua, nikaendelea kupika, nimemenya viazi kwa sababu chakula kwa napenda ni viazi mbatata. Nimenya viazi nikapika, nimemaliza kupika. Tukawa saa 2:30 akaamka mwenyewe. Nikambandikia maji, kaenda nikampoza, nikampeleka kaada, akakoga, akamaliza kukoga, ananiambia bwana, mbona nimejisikia mwepesi? Ule uvimbe hamna. Kwa hiyo kweli kuangalia katika mazingira ile uvimbe hakuna. Nikaamini Mungu yupo kweli. Sasa pale tukajawa na imani. Sasa tatizo limeisha la uvimbe, likaingia tatizo la miguu kupata moto. Kwa hiyo tena ikawa analalamika miguu inawaka moto, inawaka moto. Sasa mazingira yake kulala kwake inabidi aingize miguu kwenye ndoo ya maji ama beseni. Kwa maisha yake akawa analala pale kwenye kiti. Hivyo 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 hivyo. Kwa mimba imefikia miezi 5, 6, miezi 7, miezi 8. Maisha yetu yakawa ni hayo. Lakini tukawa ni watu wa kufanya ibada sana. Mimi napigiwa simu na baba mkwe, wewe unampa nini mwanangu? Hivyo unaweza kukaa na mwanangu? Anatukana sana matusi. Lakini mimi nikirudi tena nakaa nafikiria. Mpaka siku moja nikamwambia hivi, babako kwa nini anakuonea wivu wewe? Kuna kitu gani baina wewe na babako? Binti alisema astaghfirullah, astaghfirullah. Nimuombee tu dua kwa Mwenyezi Mungu abadilike. Kaka, huwezi amini, unapatwa hasira, lakini ukijikuta umeingia kwenye ibada vile vitu vyote vinaisha. Asubuhi mimi naamka naendelea kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo miezi 9 ilivyofikia, binti yule alijifungua, lakini kujifungua kwake kulikuwa na mtihani. Sikuwa naumwa uchungu, niliumwa mimi uchungu, sio yeye. Mimi nilikuwa nipo Kigamboni nafanya kazi. Tumbo linanikata vibaya mno. Natapika. Sasa ile kutapika, kumbe mwenzangu huku ndo anasema chupa inavunjika. Tapika ni vitu vichungu vibaya mno.
Wewe hapo kazini.
Kazini. Kwa hiyo kabidi nirudi. Nilivyorudi nyumbani naumwa. Fika pale, huyu mbona anaumwa? Ila sasa namkuta yeye anafanya mazoezi kwa sababu sehemu tulikuwa tunaishi kuna kama kiliki mteremko mlima hivi. Kwa anapanda kwenye kile mlima anashuka ili tumbo limeshuka. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Mama Omari. Yule Mama Omari kwa nikamuita Mama Omari. Mama Omari kwa sababu yule alikuwa ni nesi ipo Muhimbili. Na kakake tulikuwa tunaishi naye nyumba moja kwa anaitwa Hamisi. Kwa hiyo niliishi naye kama kakaangu huyo.
Nikamwita dada, samahani njoo, akaja pale. Hebu angalie mke wangu, mbona tumbo limeshuka? Kweli alivyomwangalia kama tumbo kweli limeshuka. Akamwambia wewe mtoto, wewe tayari unaumwa uchungu. Akasema mbona mimi siumwi? Akamwambia mimi ndio naumwa, tumbo linaniuma sana. Yule dada akawa anacheka. Akaenda akampima, akasema njia haijafunguka ila mtoto tayari ishafanyaje? Alishashuka. Twende hospitali. Sasa pale mimi siwezi kwenda hospitali bila kuwajulisha wazazi wake. Mimi kumpigia mama, mama akaniambia, mama mkwe akaniambia bwana, mimi siwezi kuja huko bila babake kunipa ruhusa. Nikamwambia sawa. Nikampigia baba mkwe, baba, kuna mazingira mwenzangu anaumwa uchungu, kwao nawapa taarifa, naombeni ushirikiano. Yule mzee alichonijibu akaniambia, sisi sio madaktari, huyo ni wa kwako, utajua mwenyewe. Kwa mimi nikaangalia pesa na akiba na pesa, na mwenzangu naye alikuwa na pesa, alikuwa anaweka hela zake. Kwa hiyo kuangalia ikawa kama na 800,000, mwenzangu alikuwa kama na 300,000. Kwa tulikuwa tuna hela. Akaniambia sawa, hawa majirani zetu ndo ndugu zetu. Na kiukweli tuliishi vizuri na watu. Na yule alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anapenda sana utani. Kwa watu walimfanya kama bibi yao. Kwa akija pale hivyo tukapata ushirikiano, tukaenda mpaka hospitali. Sasa hospitali kakaa siku tatu. Siku yapo hakuna mtu aliyekuja, na kutoka pale Amana kutoka Magomeni mpaka Amana hapana umbali. Kwa mimi pale nitengeneza mazingira, nikanyosha mkono, toa pesa, akawa anahudumiwa vizuri. Pale alikuja babake mdogo anaitwa, alikuwa anamuita Alkam. Vipi safi baba, vipi safi babako? Kaja akamwambia hapana. Kaangalia, kapigia simu. Bwana wewe mzee, kaka vipi? Mbona hujaja hospitali? Sasa umeongea ongea kisambaa. Akaambia hasara ni ya kwako, sio huyu kijana. Ndio neno nililosikia. Najua mlichokifanya. Kwa akifa huyu binti, hajafa huyu kijana, hamjamkomoa huyu kijana. Ila hasara ni ya kwako wewe. Kwa kile kitu nikakinoti, kwa nini aseme hivi? Na tayari pale hospitali ishasema anatakiwa afanyiwe upasuaji. Njia hakuna. Mimi kuna dada mmoja ni nesi pale. Sijajuaga yuko wapi yule dada. Alinisaidia akaniambia, bwana kaka, inabidi usimame katika maombi, nenda kwenye madua nini. Na kweli nikawa nasimama, ananielekeza, naenda nafuatilia kwa wachungaji hivyo. Enda kwenye makombe ya uzazi, kapata kuna jamaa mzee mmoja kwa anaitwa Shemdose. Alikuwa yupo Segerea pale. Nikamfuata akanisomea ile kombe, nika nimepeleka kanywa. I see kitu siku ya Ijumaa ile saa 6 adhana ya kwanza, yule binti anajifungua. Yaani ile njia imefunguka kama vile mpira tu. Mtoto anajifungua. Alivyojifungua tu binti, huwezi amini, baba mkwe alikuja, shangazi yake alikuja, dakika 10 zilikuwa kama nusu saa wamefika pale. Na hakuna aliyewajulisha kwamba yule tayari kashajifungua. Tukawashangaa na kuja, baba we mwanaume. Sasa ile issue ilinishangaza. Mimi nipo na mjomba pale, mjomba ananiambia, oya, mbona sielewi? Ambao yule mjomba alionekana kwamba mimi sio ndugu yake, nilikuwa naye hospitali. Mbona sielewi? Nikamwambia mimi sijui. Baba umetumia dawa gani? Nikamwambia mimi ni Mwenyezi Mungu, sio mimi. Kwa hiyo wakati naongea naye, shangazi yake akaja, anasema Rahima, siamini kama umejifungua. Yule alikuwa anaitwa Rahma. Siamini kama umejifungua. Kwa hivyo
Wenyewe walikuwa wanataka wasijifungue.
yani afe katika mazingira yale ya uzazi, ile mimba. Kwa baada ya pale yule binti Ijumaa alijifungua Ijumaa, Jumamosi tukaruhusiwa. Sasa mimi nikaa namchukua, nimchukue mgonjwa wangu nimpeleke nyumbani nikamhudumie nyumbani. Mama mkwe anamtaka mtoto wake aende akakae naye kule kwa kaka yake. Baba na shangazi yake wakawa wanamtaka mtoto wao. Kwa hiyo tulikuwa tunamgombea watatu. Mimi, baba na mama. Sasa nani ataonekana na mwenye nguvu pale? Mimi nilipata ushauri kutoka kwa manesi, na kuna mzee mmoja alikuwa ni shetu kapita pale, kwa sababu alisikiliza, akaniambia kijana, Huyu mtoto wao waachie hao wawili, hao si ndio waliomzaa. Ikabidi mimi nikakubali. Sasa nikawaachia ligi baba na mama. Baba anaishi kwenye chumba kimoja, kule mama anaishi kwenye nyumba ya familia yao. Kwa hiyo ilikuwa kuna urahisi mama aende na binti yake. Lakini hapo hapo mama akashindwa, ikaonekana binti aende kwa upande wa baba. Baba hawezi kukaa na yule binti, ikaonekana aende akakae wapi? Keko Machungwa. I see brother, pale niliona ushirikina. Nipeleka vitu vyangu, vitu vyote, huduma zote. Lakini wakati kila ninapopeleka matumizi pale nikishirikiana na wale wenzangu, kuna yule brother yangu Hamisi alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani ambayo anachinja chinja nyama zinazoenda nje. Kwa hiyo nyama nilikuwa napata nyingi sana za supu na nini. Eh bwana, unakuta mtoto kalazwa kitandani. Ushawahi kuona panya wanamzunguka mtoto hivi? Wale panya wakawa wanamzunguka yule mtoto. Sasa mimi nimefika pale, mama mtu namwambia vipi, mbona hawa panya? Ananiambia hawa panya mimi mwenyewe naona wa kawaida. Kwa sababu yani wanakuzunguka hata kama umelala wanakuzunguka tu, ni wengi. Nikamwambia hawa panya wa kawaida, kwa nini iwe hivi? Sasa wakati mimi nawafukuza wale panya, niliua panya mmoja. Shangazi yake alikasirika sana. Shangazi yake anaitwa Biusi. Kasirika sana. Kasirika sana. Sasa baada ya pale tumekakaa, imefikia 40 ile atoke nje. Kwa pale nikaambiwa inatakiwa baada ya ile 40 inatakiwa tufunge ndoa. Kwa hiyo nitoe pesa nilipe 500,000 yao, nilipe 450,000. Basi pale nikawa nimefanya vile. Baada ya kufanya vile, kwa hiyo ilikuwa ni 1,100,000 kasoro 50,000. Kulipa ile hela na gharama zile za nini na nini, ikafika kama 1,150,000. Maandalizi ya chakula hivyo. Sasa ikapangwa harusi. Ile ndoa mimi si ndio muoaji, natakiwa nipange muda wa kuja kuoa. Lakini baba mkwe akaniambia, bwana, unatakiwa unakuja kuoa mchana, uje kuoa usiku. Mimi nataka kuoa mchana, yaani baada ya saa 7 mimi nioe. Baba mkwe akaniambia hapana, baada ya swala tisha ndio uje uoe. Kwa hiyo nendeni tuende kwenye shughuli zetu, alafu baadaye ndio uje uoe. Sasa mimi nikamwambia sawa, haina shida. Yule binti akaniambia, nikawa nimeondoka, akaniambia bwana, jitahidi mpaka ikifikia ule muda uwai, lakini sharti nilopewa, hutakiwi kuja kuoa nyumbani ukiwa na ndugu zako, yani uje wewe na mshenga wako tu. Nikajiuliza ndoa gani hiyo? Mimi sikuwa na aniliu, nikawapanga ndugu zangu. Kwa mimi saa 10 nimeenda kazini kwangu, nimerudi mapema, nikajiandaa, nikamchukua ndugu yangu ambaye ni yule kakangu aliyenisaidia Nurudini. Bwana twende, tukawa tumeongozana mpaka kule. Ila mara saa 2:30 kweli baada ya kutoka msikitini tumefika pale. Nafika pale naambia wewe sio muoaji, inabidi ufanye nini? Uondoke. Da, sasa pale ikawa mtihani. Basi mimi nimeondoka, nilivyoondoka nikampigia simu saa 4, nikampigia simu ambao mama watoto. Bwana mimi nimekuja paka hapo lakini nimefukuzwa. Mzee na shangazi na mama wametufukuza. Kweli eh. Binti akawa analia, akasema sio kweli wewe Mungu. Nikamwambia mimi nimekaa na wewe kwa muda mrefu, sio kukuongopea. Ila ukweli
Sababu kila kitu umeshalipa, kila kitu.
nishalipa. Kwa swala hili sio la nilio. Binti ikabidi aseme, akaanza kulia. Kati analia akaniambia wewe muongo unaniongopea. Nikamwambia bana sikiliza, wasikilize wazazi wako. Huyo mtoto mimi nitamlea. Kwa mimi na wewe basi. Sasa ile kuongea vile binti analia sana, kupiga kelele, ndio watu wanaingia ndani. Wewe vipi? Akasema baba harusi kaja, kafukuzwa. Ikabidi watu wamuulize shangazi yake ilikuwa kuwaje. Shangazi akasema baba akakataa binti yake asiolewe. Sasa sikio la mbuzi alisikii dawa mpaka liingie kwenye chungu.
Na kuti la mkwezi, kuti la mazoea lilimwangusha mkwezi. Ina maana mimi nilikuwa naonyeshwa njia, inawezekana mimi ningetoka, kumbe nazidi kuingia kwenye matatizo. Ile ilikuwa ni fursa ya tayari yeye kashajifungua, ningemwacha. Afu mimi nikaendelea na mambo yangu. Sasa yule kilichotokea yani yeye sa na mimi tena hatuna ugomvi. Kwa baada ile ndoa kuvunjika, tayari kila kitu nishalipa. Mimi nimekaa
Tatu, yule alienda kwao kwa mjomba wake. Kafika kwa mjomba wake akamlalamikia mjomba, mimi na mazingira magumu sana, na kula kwangu ni saa 12 mpaka saa 12. Sasa na pia mtoto huyu anaumwa. Kwa mjomba mtu akamwambia, akamsaidia kiasi kidogo cha pesa akakaondoka, ambayo ilikuwa njia
Baada ya siku kukaa siku 3 baada ya kukataliwa kuoa.
kutaliwa kuoa. Kwa mimi na mahusiano naye tena nikawa sina, na pale nilipokuwa nakaa ilibidi nihame. Kwa hiyo yeye alitoka akaenda kwa mjomba wake, sababu mimi alikuwa akinipigia simu nilikuwa sipokei. Nikaona ishakuwa ni kero, nibadilishe line. Kwa nikabadilisha line, akatumia line nyingine. Lakini pale kuna line namba yangu nilimpa jamaa mmoja anaitwa Hamisi, ambaye ni kama kakaangu, tulikuwa tunakaa naye nyumba moja. Yule Hamisi binti akaja pale. Baada ya kwenda kule kwa mjomba wake, mjomba wake akamwambia bana, basi fanya taratibu za kumtafuta yule mzazi mwenzio. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa sipokei simu na akaa nipati, baada sasa nishabadilisha line. Kwa hiyo yule akawa ana namba ya Hamisi, sababu ni shemeji yake. Kamtafuta, akamwambia bwana, mimi na mtoto anaumwa. Sasa hapo kitoto kishazidiwa, yani kina wakati mgumu na chakula kwake ni mtihani. Kwa hiyo ikabidi yule atoke mpaka moja kwa moja mpaka Gongo la Mboto. Nilikuwa nakaa sehemu moja panaitwa Zimbili. Kwa kaja alipofika pale mimi tayari nishahama, nimehamia sehemu moja inaitwa Kichangani. Ni hiyo hiyo Gongo la Mboto. Kaja paka pale tulipokuwa tunaishi, kamkuta Hamisi. Hamisi alivyomwangalia yule mtoto akaona kweli yule mtoto ana changamoto. Ikabidi yule mtoto jamaa kanitipigie, bwana uko wapi? Ikabidi mimi nije. Nikamwambia mimi naenda Segerea. Akaniambia njoo kuna kazi. Kwenda pale, fika pale, kiukweli hali nilokutana nayo nimwangalia, nimchukia sana yule binti. Lakini kafikiria mtoto huyu hana kosa na binti mwenyewe hana kosa. Tatizo labda ni la wazazi na kwa maslahi yao. Na huyu ni mwanangu. Kwa nini nimwache mwanangu ateketee? Ikabidi tumchukue tukampeleka hospitali. Tulifika pale hospitali jeshini, tukamwambia twende moja kwa moja pa hospitali ya masista iko Madafu pale. Kwa hiyo nikawa tumeenda paka pale, mtoto kalazwa pale siku ya tatu, siku tatu, siku ya nne pale tukaruhusiwa. Lakini niliwapa taarifa, bwana huyu mtoto anaumwa, kwa hataweza kuja, sawa. Kwa pale sisi tumetoka, aliongezewa drip za maji 3. Tulipotoka pale nikamwambia bwana, namtania sasa. Sasa mimi naona tayari wewe inabidi wewe urudi kwenu. Akawa analia. Nikamwambia pesa hii hapa, wewe nenda kwenu. Akanalia nje, nikamwambia usilie. Sababu yule ni mtu ambaye mimi maisha yangu yote nilimpenda sana na ninamthamini sana yule mwanamke. Na sikupenda yule mwanamke aje akutane na changamoto aina yoyote. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa namfanya kama bibi yangu. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda utani. Sasa mimi yule utani kwake mimi nilichukulia kama ni fursa, ni kama comedy fulani, kwa sababu ulikuwa kuna kipindi anaweza kana kutania kwa mpaka kwa hisi, huyu vipi? Lakini tukaondoka tukaenda nyumbani. Niliwapigia simu tena baba mkwe wangu, bana mzee, shangazi huyu yupo huku anamsikilizia mtoto, kwa atakapokuja, atakapokaa vizuri atakuja nyumbani. Haya, kwa pale tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama wiki mbili. Kweli mtoto akawa yuko vizuri, tuna yani kina afya nzuri. Vizuri, kina afya nzuri. Ikabidi nichukue pesa, ilikuwa 100,000 nakumbuka. Nikampatia, akamwambia kutokana na mazingira ambayo unaishi, ukiona asubuhi hujala, nenda mgawani, nenda kale, rudi nyumbani ukae utulie, usubiri chakula chao,
Wakipika mle. Mchana ukiona hivi vipi huelewi, nenda kale mgawani, kaa. Sasa ile maisha yule hajawahi hakuwahi kuyaishi huku kwake. Kwa mimi nililazimika nikampa pesa nikamsindikiza akaondoka. Baada ya kuondoka yule mtu alipofika kule akaenda kwa mjomba wake Mbagala Kuu, ile njia ya ng'ombe kule, kakaa kwa mzee Goa. Kakaa naye mjomba akamwelekeza, mjomba akamwambia, mwanangu, kama mume wako hana matatizo, nenda kamlee mwanao, kwa sababu yuyu hapa hamna mtu anaweza kukusaidia kulea huyu mtoto, na isitoshe yule mwanaume wako ni mwelewa. Lakini pale mimi naitwa Teja, ambao yule Teja si hivi. Kwa yule mzee mimi alikuwa bado hajaniona kabisa, anasikia tu sauti tunaongea kwenye simu hivyo, mjomba wake mzee Goa.
Huyo mjomba.
Kwa mjomba alinitafuta, bwana vipi mjomba, safi, tumeongea kwa muda mrefu. Nimemwona mjukuu wangu sasa hivi anaendelea vizuri. Nikamwambia baba vipi, kwema kwema, sawa. Akasema siku si nyingi familia yako itakuja. Nikamwambia hapana mzee, kwa sababu mimi sielewi maisha ya wazee na nyie ndo wakubwa, sielewi kuna changamoto gani. Mjomba akasema ninachokuambia kiamini. Basi yule alitoka tena pale kaenda maeneo ya Keko kwa shangazi yake, amekaa siku ile kalala, kesho yake kaenda Magomeni ambao ndio kwa baba yake na kwa mjomba wangu. Ikabidi akae na mjomba wangu, akamwelekeza, bwana mimi nimeenda kule mtoto alikuwa na changamoto lakini kapona, ila mimi uwezo wa kumlea mtoto peke yangu siwezi, uwezo wa natakiwa nimlee na baba yake. Sasa na baba huyu mtoto mimi sasa hivi ninavyomuona naona akili yake tena kwangu mimi naona kama inakuwa haipo. Mjomba nifanye nini? Mjomba yule akamjibu, ukiona ni sahihi kukaa kwako nenda kakae kwako, ukiona si sahihi kukaa kwako kaa nyumbani. Kwa maelezo yale yule mjomba na yale ya mjomba wake kuna vitu kama vimeshabiana. Kwa hiyo ikabidi binti akakapata wazo, katoka pale kaenda mpaka Keko, chukua bajaji, pakia vitu vyake, karudi nyumbani. Sehemu nilipokuwa naweka funguo alikuwa anapajua. Kwa haikuwa shida. Kaingia ndani, mimi nakumbuka nilikuwa site Morogoro. Akanipigia simu, bana mimi nisharudi. Nipo nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tena mimi nimfanye kazi ya kumtafuta mshenga. Nikamtafuta, bwana yule kaisha kuja, akaniambia yule ni mkeo. Ile ndoa kwa Mwenyezi Mungu ishapita. Kwa hiyo huwezi kuacha mtoto wako apate shida. Sawa. Mimi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nilirudi. Nilivyorudi nilikuta familia yangu inaishi vizuri tu. Kwa tumekaa kama wiki alipiga simu. Kwanza nililala ninaota. Nilivyoota zile ndoto, yani yule baba anatuita twende kule, lakini tukiwa na mtoto. Wamepika chakula tumekula, lakini kile chakula kuna vitu waliweka, na lengo lilikuwa ni kunizuru mimi sasa na mtoto. Sasa cha ajabu, yule mimi nilivyokula nikazulika, yule mtoto hakuzulika. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kikubwa, mtoto kaingia, yani kama kachukuliwa kaingizwa kwenye kichungu afa anakaangwa. Sasa pale nikastuka. Nikaamka nikapata uzu, nikaswali usiku, nilivyo nini asubuhi tena, yani usiku ule nimelala saa 11 ile ndoto inafanyaje? Ikajirudia. Mimi nikakaa nikamaliza kuswali na mimi nikanyanyuka, ibidi niende msikitini nikaswali, nikamaliza, nimerudi nijiandae niondoke niende kazini. Nikamwambia lakini kuna ndoto nimeota hivi, namhadisia. Akaniambia hizo ndoto tu. Sasa nipo kule kazini nilipitiwa na usingizi tena. Usingizi mzito. Ile ndoto nikaiota. Naelekezwa mwambie asiende kwao, anaitwa. Nikastuka. Nilivyostuka nipata wasiwasi sana. Kumbe kile kitu ilikuwa ni kweli.
Mimi nikamwambia nilivyorudi nyumbani, vipi safi kwema, yaani vizuri. Tumekula tumemaliza. Alikuwa na tabia lazima apitie sana vitabu. Anavuta uladi, anapiga, anasoma sana Qur'an. Soma safu. Sasa ile mimi nimekaa nikamwambia mke wangu kuna jambo mimi nimeliota, ile ndoto nimeiota mchana, lakini nakatazwa wewe usiende kwenu. Huwezi amini tulipigiwa simu ule ule usiku. Bwana, tunahitaji Jumapili mje nyumbani. Wewe na mume wako na mtoto wako. Wapi? Keko. Da. Nikamwambia umeona? Sasa sisi tulikuwa tunalumbana, haiwezekani. Kama baba akasharudisha moyo wake, kwa nini sisi tu wewe unaleta habari? Nikamwambia hapana. Usifanye hivyo. Mimi nimeota, na ukiona kama kitu unakiota zaidi ya mara tatu, ujue hii issue ndefu. Hebu iache. Kiukweli ndo mara ya kwanza kumuona yule anakasirika. Kwa tukapishana. Mimi nikamwacha. Asubuhi naona mwenzangu anajiandaa. Ilikuwa siku ya Jumamosi siku ile, Jumapili ndo
Yeye elewi hapa, anajua baba amesharudisha moyo, ametuita tukaongea. Sababu yeye ni jambo la heri hilo kuitwa na baba tena.
Ndio. Kwa baada ya pale mimi ilibidi tumegombana sana. Nikamwambia bwana mtoto muache. Wewe nenda mwenyewe. Ikabidi mtoto tukamchukua tukamwacha kwa dada mmoja hivi tulikuwa tunaishi naye. Alikuwa anaitwa Mama Dani. Yule mama tumemwachia yule mtoto. Yule mtoto alikuwa hasumbui. Yaani akishiba ukimkogesha hana habari, unaweza kusema hamna mtoto ndani. Kwa tukamwacha, mimi nimembeba kwenye pikipiki. Nafsi inaniambia kwa nini muende? Tuondoke, tuondoke, tumeondoka. Nimeenda nyumba naiona kama ile pale. Nikasimama. Nikamwambia bwana, safari unaenda sio nzuri. Rudi nyumbani. Huko unakokwenda hapana heri. Akakataa. Akaniambia kama hutaki kufika mimi naondoka. Nikamwambia sawa, haina shida. Pesa si unayo? Sawa. Mimi nikageuza pikipiki nikaondoka. Kwa kafika pale akakuta babake na shangazi yake wakawa wanaongea ongea, akaulizwa mtoto yuko wapi? Mtoto kabaki. Babake alikuwa wapi? Babake kaja hapa akapigiwa simu, kaongopa. Ya kazi, kwa hiyo kaondoka kaenda kazini, atanipitia. Muda wa chakula umefika, kala kamaliza, ndo akakaa kikao chao. Akamwambia bwana, mimi sisi tunakuomba uondoke uende Tanga Lushoto, hatumtaki yule mwanaume. Kwa ikabidi binti akawasikiliza kwa mengi. Sababu ni nini? Si hatumtaki yule, kwanza mlevi, maskini. Lakini tayari mimi mzee anaishiwa kodi, mimi nalipa. Sababu yule ni mzee wangu tu, hata iweje. Nalipa kupitia mwanae. Kwa mimi siwezi simpi kwa mkono wangu, nampa mtoto wake, mtoto wake anapeleka kwao. Lakini mama au mzee akasema bwana hatumtaki. Sasa mtoto akahoji, sababu ya wewe baba kumchukia huyu mume wangu ni nini? Akaambia niisha kuambia hivyo. Kwa hiyo inabidi utufuate. Kwa binti ikabidi akakataa. Akaambia bwana, kama unakataa utavuna ulichokipanda, kula ushakula chakula tayari, we nenda. Kwa binti akakumbuka ile ndoto aliyoota ndo haya ambayo imetokea, na tayari mimi nishakula.
Ulimwambia kwamba kuna chakula tumeandaliwa hivi na hivi, kila kitu ulimwambia kwenye ndoto hiyo.
Ndio. Kwa binti yale mke wangu akaja akakumbuka, akawa analia. Kapita sehemu kakuta kuna yale makadi yale. Akalinunua, limeandikwa nakupenda, nakupenda moyoni, nakupenda moyoni, sitakutoa rohoni. Karudi, lakini sasa alivyorudi mimi alinipigia, bwana njoo nichukue. Nikamwambia haya. Mimi nimeenda nimemchukua lakini naona haongei, macho yake mekundu, mtu analia. Sikutaka kuongea naye barabarani. Fika nyumbani, we vipi, safi, kwema kwema, una changamoto gani? Akaanza kunihadisia kama mimi nitakufa nimeuawa na baba na shangazi, sababu nimeambiwa kwamba niachane na wewe niende Tanga.
Kushoto. Sasa mimi nimewakatalia, lakini cha ajabu alichoniambia, kama kula nimekula, nitavuna nilichokipanda. Nikamwambia unakumbuka nilikukatalia nini? Wewe umeona? Mimi tayari, na maana Mungu aishatuonyesha. Huwezi kuambiwa hivi, lazima unapitishwa kwenye ndoto. Jaribu. Sasa tunafanyaje? Akasema ndio hivyo. Kwa hiyo tulikaa ile siku ya kwanza ikapita, tulilala vizuri. Siku ya pili mtoto usiku akawa analia. Alia sana. Baada ya kulia, sasa mama mtu kalala. Nikaamka nikambadilisha nguo vizuri, nikambadilisha ile nguo, kamelala. Hivyo lala, baadaye nakiona kinachemka, kinatetemeka. Nikajua mtoto homa. Nikamwamsha mke wangu, nikamwambia mtoto anatetemeka, sijui inakuaje. Mke wangu akasema tukaanza kumnanili pale kumpa panado ile ya maji. Asubuhi ile mtoto kazidiwa, tukaenda hospitali. Mimi sikutoka kabisa kwenda kazini. Kwa hiyo nikampeleka, kapata huduma. Kiukweli kimehudumiwa vizuri. Mtoto kapata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kitoto kimekaa vizuri. Tukaona simu imeingia kwa mke wangu ambayo ni ya shangazi yake yule wa Keko. Vipi, safi, kwema, kwema, mzima mzima. Za hapo nyumbani salama. Bwana vipi? Mtoto wenu wa jambo? Kaisha pona. Sasa sisi tunashangaa. Wewe uliwaambia nyumbani kama mtoto anaumwa? Ambia mimi mwenyewe nikashangaa. Mbona hata nyumbani hakuna mtu anajua? Tukamwambia mtoto mbona haumwi? Shangazi alicheka sana. Akasema nyie watoto wadogo.